Penda sana.
Amina.
Kwa hivyo namkabidhi hii madhabahu.
Amen.
Namkabidhi hii madhabahu katika jina la Yesu. Mungu afanye alichokuamlia kwa wewe afanye hapa.
Amen.
Karibu sana. Asante.
Asifiwe kanisa. Mtanisamea siku hizi tatu hizi. Adui ni mwongo. Jana usiku wakati nimemaliza kuhubiri hapa, sauti ikawa haitoki kabisa.
Kweli.
Nikamwambia Mungu, kwani kazi niliyokuja kuifanya ni ya kwangu au ni ya kwako? Maana sielewi sasa imekuwaje. Nikamwambia sitaacha kuhubiri. Yaani hata kama sauti yangu haitoki itatoka hapa hapa madhabahuni. Na nawahakikishia kabla sijamaliza kuhubiri mtaisikia sauti inatoka. Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Yeye ambaye ni ukweli. Yeye ambaye akisema amesema. Dadangu yuko wapi? Dadangu aje hapa. Praise team. Abudu Mungu afu tuingie kwenye neno. Hakuna neno. Sema nasi mchana wa leo. Sema nasi mchana wa leo.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru neema
Kusimama katika madhabahu yako.
umenipa neema ya kusema na watu wako. Ninapohitaji sifa kutukuza
Nisiwe mimi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Kiukweli tunaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Hatuishi kwa sababu tunastahili. Tunaishi kwa sababu Mungu kuna neema ameiachilia kwenye maisha yetu. Usijidharau ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu amekupa neema Jumapili ya leo kuwepo mahali hapa. Watu wengi wanaitamani neema hii. Watu wengi wanatamani kuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini hawajapata kibali mbele za Mungu kama ulivyopata wewe. Amina. So unapokuja nyumbani mwa Bwana, jua kabisa kuna neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna neema ambayo Mungu ameifanya kwako. So unapokuja mahali hapa, kuja ukitegemea kumuona yeye, kwa sababu kabla hujafika mahali hapa tayari kuna neema, kuna uvuvio aliuachilia nyumbani mwako. Kuna kibali alikupa, ndio maana ukajikuta una nguvu na afya, ukaamka salama, ukajiandaa, ukaja nyumbani mwake.
Amen. Amen.
Bali ni kwa sababu ya ile neema.
Yeah.
Kama isingekuwa neema ya Mungu, tusingekuwepo mahali hapa.
Amen.
Kama isingekuwa neema ya Mungu, tusingekuwa hivi tulivyo. So tuko mahali hapa kwa sababu tayari Mungu kuna neema ameiachilia.
Amen. Amen.
So neema yake peke yake inatutosha. Paulo alikuwa kipenzi cha Mungu. Kuna mahali anafika anasema adui alimpiga upofu katika jicho. Akaenda mbele za Bwana akamwambia, Baba, tazama mimi ni mtumishi wako, wananionaje watu hawa? Mungu akamwambia, neema niliyokupa inakutosha. So kila mmoja wetu kuna neema ambayo Mungu ameshaiachilia. Hiyo neema inakutosha. Hiyo neema inakutosha.
Amen. Amen.
Ing'ang'anie hiyo neema ili muone Mungu kwenye hiyo.
Neema. Usiangalie mapungufu uliyokuwa nayo kama mwanadamu, usiangalie mapungufu ya mazingira unayotokea. Tayari Mungu ashasema neema yake inakutosha.
Amen.
Amina.
Amina.
Yeah, ni watoto wa Mungu siku hizi tunakuwa kama ni wanyonge, kama ni wadhaifu, lakini Baba alishasema neema yake inatutosha. Ng'ang'ania katika neema ya Mungu, mng'ang'anie yeye, kwa sababu kupitia neema kuna kuinuka tena, kupitia neema kuna kumuona yeye, kupitia neema kuna kufanikiwa, kupitia neema kuna kuinuliwa. Amina. Kabla sijaendelea, Baba nikushukuru. Mungu akubariki. Mimi kwa umri ni mdogo sana, ni mdogo na nakubali ni mdogo, lakini katika ulimwengu wa roho namshukuru Mungu, kuna mahali ameniweka.
Amen.
Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa rohoni, mambo ya mwilini yanatambulikana kimwili.
Yeah.
Sasa kama unakuja hapo niangalie kwa umbo langu umepotea, ila kama umekuja hapa unamwangalia roho anasema nini, na wewe utapokea.
Amen.
Na pia niwashukuru wale tuliokuwa nao tangia Alhamisi, Ijumaa, jana na leo. Na hakika Mungu ameonekana kwenu.
Amen.
Mungu ameonekana kwenu. Nilikuwa natamani tungekuwa tunajaa kama hivi, maana Mungu alikuwa na siri nyingi sana kuzifungua ndani ya kanisa.
Amina.
Waliokuwepo ni mashahidi. Na katibu mama nakushukuru akasema hivi, mngekuwepo ujue Mungu akishasema amesema. Mara ngapi umefanya maamuzi mara ngapi? Amina. Mungu kila itwapo leo anasema. Yaani asije akakwambia mtu kwamba Mungu asemi. Mungu anasema kwa sababu kuna vyombo ameshaviweka duniani ili vizungumze na wewe. Na vyombo ni watumishi wa Mungu. Kuna wachungaji, kuna maaskofu, watu wengi Mungu ameshawapa neema ya kusema na sisi. Amina. Wito pia ni neema. Sio wote tunaitwa. Maandiko yanasema hivi, walioitwa ni wengi, lakini wenye mwito mkuu ni wachache. So kuna neema ambayo yote tunao, tumeokolewa, lakini kuna neema iliyo kuu, hiyo wamepewa wachache, hajapewa kila mtu. Amina. Kwa hiyo ukimwona mtu anahubiri au anakuambia habari za Yesu, jua kuna neema ya tofauti ya kipendeleo ambayo Mungu amempa pia. Muheshimu. Muheshimu kwa nafasi aliyokuwa nayo. Ukimheshimu mtu na wewe utaheshimika. Nawaambia iliyo kweli, watu wengi sana hatuna heshima majumbani kwetu. Watu wengi sana hatuna heshima tunakotoka kwa sababu tumeshindwa kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Na principle ni ndogo, utakaye muheshimu atakuheshimu. Ukishindwa kuheshimu wenzako, Mungu hawezi akakuheshimisha. So kama unataka heshima, kama unataka watu wa kuheshimu, ni lazima ujifunze kuwaheshimu wanaokuzidi. Hata kama ni mtoto, jifunze kumheshimu. Huwezi jua Mungu anatumia watu wengi kusema na wewe. Anaweza akaja mtoto akazungumza na wewe kajambo ukaliona ni la kawaida, kumbe ndiyo tayari Mungu ameshasema. Mungu haji kwa kukutisha aseme mimi ni Mungu nimeshuka nisikie. Hayupo hivyo. Maandiko yanasema ni sauti nyembamba laini ya upole inayozungumza na wewe ndani yako. So ni nyembamba laini ya upole inayosema nao. Kwa hiyo ukiona mtu anakutisha tisha, Mungu atishi. Mungu atishi. Mungu anasema nasi kwa upole. Maandiko anasema yeye ni mwenye mwingi wa upole. Amina. Mwingi wa upole, mwenye rehema. So rehema na upole viko kwake yeye. So kama tunataka rehema na upole, ni lazima tumfuate yeye. Amina. Tunaendelea. Tulikuwa tunajifunza somo linasema Mungu mwenye namna nyingi. Yaani Mungu wetu ana namna nyingi za kutufanya. Niliishia kusema Mungu mwenye namna nyingi kwa sababu nilitaka umalizie mwenyewe. Kuna namna nyingi ya nini? Ukitaka kuinuka ana namna nyingi za kuinua. Ukitaka kuponywa ana namna nyingi za kukuponya. Ukitaka kufanikiwa ana namna nyingi za kukufanikisha. So ni Mungu mwenye namna nyingi. Unachagua. Yaani Mungu wetu kama ingekuwa ni chakula, Mungu wetu ni buffet. Wanapangaga kama mstari huko, unajichagulia unapita. Ndivyo alivyo Mungu. Kama wanadamu wenyewe wanaweka buffet, Mungu wetu ana buffet yake. Amemwekea kila mmoja namna anavyotamani kuchota. Yaani kwa Mungu unajipimia mwenyewe, hawakupimii. So juhudi zako na bidii zako ndicho kitakachokufanikisha. Bidii mbele za Mungu unafeli. Amina. Mwanzo 22, nisiongee sana. Mwanzo 22. Asante Yesu. Budi nisomee. Anzia mstari wa kwanza. Kama sijakosea hebu soma nitakumbuka. Soma Mwanzo 22. Soma hapo hapo.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Hauna maiki? Hawakusikii. Chukua.
Yes. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ehe. Mhm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mm. Mm. Yes. Ndio. Asante. Hapo hapo. So Mungu amemtokea Ibrahim akaanza kusema naye. Akumpa location ya mahali wapi anatakiwa kwenda. Ila alimwambia ukamtoe mwanako awe sadaka ya kuteketezwa. Amina. So location ilikuwa imefichwa, hajui. Hata Musa mwenyewe anavyoambia atoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa awapeleke nchi ya ahadi, location inakuwa imefichwa. Na Mungu anatuficha kwa sababu akituonyesha tutakata tamaa mapema, akituonyesha tutafanya tofauti na naye anavyotaka. So anataka tumwamini yeye ili tung'ang'anie, aje kutufunulia baadaye.
Amen.
Mungu hakuonyeshi mwisho kabla hajakuambia nini unataka kufanya, nini unapaswa kufanya. So anakuambia alafu anakuficha, anataka aone unachukua hatua gani, anataka aone unafanyaje. Maandiko yanasema hivi, ukisoma kitabu cha Mathayo 28 kama sijakosea, Mariamu Magdalena na Mariamu mwingine, Yesu aliwaambia akifa siku ya tatu atafufuka, si ndio hivyo? Then wakaenda kununua marihamu. Mariamu tunajua ni manukato, si ndio? Wakaenda wakafanya hatua ya kwanza kumwamini Yesu alisema siku ya tatu atafufuka. Wamama wale wakachukua marihamu wakanunua kwa hela zao, wakanunua na vitu vingine. Then wakasemaje? Kesho alfajiri tutaenda kaburini. Yesu alisema siku ya tatu atafufuka. So wamama wale wakawa wanafikiria kesho ni siku ya tatu, ngoja twende wenyewe tukajionee ni kweli atafufuka au alisema. Amen. Alishawaambia ila hakuwaambia nini cha kufanya. Mungu anakuambia, hakuambii ufanye nini tena.
Amen.
Chingine unajiongeza kwa akili zako.
Amen.
Amesema na Abraham juu ya mtoto aliyemsubiri miaka 25. So imagine ni wewe mama umebeba mimba miezi 9, Mungu amekupa katoto ndo wako wako, alafu anakuambia anakataka. Ni ngumu. Ni ngumu. Utajifunza kitu. Ni ngumu sana, si ndio? Na hata Abraham alijua ni ngumu. Lakini kwa sababu yuko mwanaume wa mwanaume aliyesema naye, kwa sababu yuko Mungu wa miungu ambaye amezoea kumsikia sauti yake, akaona sio ngumu. Ila alijua kuna mwanamke anaitwa Sara. Shida. Nikimwambia mama huyu kwa uchungu aliopata na namna alivyokuwa watu wakimcheka. Ipo kuna mahali Sara anasema mwenyewe watu wamenicheka wakanidharau. So ndo maana Isaka maana yake ni kicheko, kama mlikuwa hujui. Neno Isaka ni kicheko. Nami Mungu akikufanyia kicheko, watakaosikia watacheka pamoja na wewe. Hutocheka peke yako. Mungu akijifunua kwako mpendwa, hutofurahi peke yako, utafurahi na jirani yako. Why? Mungu akikushushia baraka haikai peke yako. Maandiko yanasema hivi, Mungu anamwambia Ibrahim, nitamfichaje Ibrahim siri hizi? Kwa sababu yeye atawaambia na wanaye. So Mungu akikufanyia kitu usikae nacho, waambie na wengine. Saa nyingine Mungu hasemi na nyie kwa sababu mnakuwa wabinafsi. Ukishakuwa mbinafsi mbele za Mungu, Mungu hawezi akakupa siri zake. Mungu hawezi akakufunulia vitu. Why? Anataka akishasema na wewe yachukue, waambie na wengine. Mungu anamwambia siwezi kumficha Abraham jambo lolote lile, kwa sababu yeye nikimwambia atawaambia na wanaye, na wanaye watawaambia na wanaye. Kwa hiyo hata sisi ndio maana tukaitwa wana wa Abraham, kwa sababu baba yetu mmoja alisema na Mungu, then tukapendelewa watoto wote. Mimi na wewe tukajikuta tuko humo.
Amen.
Why? Abraham hakuzificha siri za Mungu. Kila Mungu alichokuwa anamwambia akawa na noti. Kila Mungu anachosema anaandika. Tawashangaza. Sara alikuwa mtasa, akapata mtoto. Then Isaka akati ameoa, Rebeka akawa tasa. So Isaka anajua kabisa mama yake alimpata, muda ulienda, akamwangalia mkewe, mambo yanaenda, muda unaenda unaenda, Rebeka ana mtoto. Isaka akasema usinitanie, akachukua mkono, maandiko anasema akaweka tumboni mwa mkewe, akaomba, Mungu akalifungua tumbo, akapata mtoto. So alijua kabisa kama mama yangu alipata mtoto kwa sababu Mungu kuna kitu alisema naye, na mimi nikisema na Mungu mke wangu atapata mtoto. So tunajifunza kwa wanaotutangulia. Mama, baba ambaye uko hapa, kama huwezi kuomba mbele ya watoto wako, usitegemee watoto wako wakikua watakuja kuomba. Yaani nawaambia iliyo wazi, baba na mama, namna tunavyoishi nyumbani kwetu, Watoto wetu wanavyotuona ndivyo itakuwa maisha yao. Kama mnabisha, rudi endelea kusoma.
Mstari wa 3 anasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Yes.
Mstari wa 4, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakavu mbali.
Hapo hapo kwanza. So Mungu kasema na Ibrahim, afu kapiga kimya. Mwambie mwenzio kapiga kimya. Hajamwambia ni wapi. So anamwangalia Ibrahim, atagaili. Anamwambia Ibrahim, siku ngoja niangalie moyo wake, kwa sababu nimemwambia mtoto wake siku ya kwanza kakaa kimya, siku ya pili kakaa kimya, siku ya tatu. Kwa hiyo Ibrahim kinamkereketa moyoni, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mungu naye anamwangalia, je, atafanikisha? Atafanya maagizo yangu? Atalishika agizo langu? Jana na juzi nilikuwa nawaambia habari ya sauti ya Mungu na maagizo yake na amri zake. So rahisi, Mungu lazima umfahamu, alafu ndo aanze kukupa. So mtumishi wa Mungu siku akikosea tu kidogo, mnaanza kunyanyuka, mnarudi nyuma. So mlikuwa mnamwangalia yeye, mnaangalia matendo yake, hamkusikiliza yale mambo ambayo Mungu alikuwa anasema na nyinyi. Na ndio limekuwa shida ndani ya makanisa mengi. Tunatafutaga makosa madogo madogo, hatubaki na kile ambacho Mungu amesema, hatubaki na kile ambacho Mungu ametuagiza. Tunaanzaga kutafutaga ni wapi na tunategeaga tumsubiri tuone atafika wapi, tuone. Yaani ni mpendo mwenzio ameokoka, alafu naanza kusema tuone atafika wapi. Una akili timamu wewe? Badala umuombee asianguke, umuombee azidi kuinua, kwa sababu mtu mmoja akiinuka ndani ya kanisa ni heshima kwa wote. Mtu mmoja akiinuliwa mabega, wote tumeinuka. Lakini sisi tumekuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe na ni walokole, tunasubiria kwenda mbinguni. Au wendi? Hamna mbingu ya namna hiyo, hamna mbingu ya namna hiyo. Ewapo maandiko yamesema hivi, maandiko yanasema hivi, shetani kuna watu wake amewaingiza kwa siri. So makanisani wapo, na maandiko yanasema wazi wanajiingiza kwa siri. Kuwa makini sana nayo unamwambia siri zako. So kila mtu anakupenda. Baba, kuna kanisa moja, mama mzee wa kanisa, sio hapa, alikuwa ni mchawi. Unalalamika hapa vijana waoi. Mama alikuwa akisikia habari za binti, unafanya kazi wapi? Anajidai kama anampenda, akichukua ukimtajia kesho kutwa kazi umefukuzwa. Na yuko kanisani anabubujika, ananena kwa lugha, ila ni mchawi. Na wachawi wapo kanisani. Wamezoea sana, mimi nawaambia wamezoea, lakini namna hii ngoma ngumu safari hii.
Amen.
Ngoma ngumu. Baba kashasema ngoma ngumu. Yaani ngoma ngumu, tutakukanyageni mpaka mkose pumzi. Hivyo kwenye Biblia Mungu amesema hivi, maadui zetu watakuwa chini ya miguu yetu. Afande akimkamata mwizi anamtia buti yake. Wale wanauaga kwenye magari. Kwa sababu gani? Amemkanyaga aseme Mungu kashatupa sisi nguvu tuwakanyaga adui zetu. Unasubiri nini kumkanyaga wako? Kanyaga. Wakanyaga haswa. Yaani akija kanyaga, akija kanyaga. Ukimwacha atakuzoea. Mungu ashakwambia kanyaga, wewe unasubiri. Tutakanyaga nge na nyoka. Kule anasema hivi, maadui zetu nimewaweka chini ya miguu yenu. Ukiona adui wako yuko hapo, una matatizo. Yaani adui yako kama analingana na wewe, mtafute Mungu, mwambie umekosea wapi. Mungu alishasema neno moja, adui yako wewe uliye mwanae aliyekuokoa akakufanya mtoto wa Mungu, adui yako anatakiwa awe chini ya miguu yako. Sasa imagine una maadui wangapi wanakupetipeti, una maadui wangapi wanakufuata. Jua kabisa kuna namna umekosea, kwamba litakalotokea na lolote lile, kwa sababu alikuwa anaogopa akimwambia Isaka, Mungu akasema nimchinje Isaka bunduki. So watoto siku zote wanaaminiki wazazi wanachokisema. Isaka akaaminishwa kwamba Bwana atajitolea. Na Isaka ameamini kwa sababu alishamuona Mungu wa baba yake anafanya. So sio mara moja. Kwa hiyo watoto tukiwafundisha vizuri wataamini Mungu aliyekuwa anamuomba baba yetu na mama yetu waga anafanya. Kwa hiyo hata hili atafanya. Kwa hiyo hata kama haupo ataomba. Amina. Kama haupo ataomba. Kwa sababu atakumbuka mama na baba walikuwa wanaombaga wakikutana na hizi shida. So mimi ili nitoke inabidi nimtafute Mungu wa baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo na wao wataomba. Kama tusipowafundisha hivi, tutakuwa tunatengeneza kizazi cha ovyo.
Na sasa hivi dunia imeisha, tunasema mimi nafanya kazi kwenye mashirika, nimeajiriwa, nafanya kazi ya NGO. So mimi nafanya issue ya counseling. Sio counselor, Mungu amenipa tu neema na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wananiwekaga huko na kuja na washauri. Jamani, issue ya malezi ni ngumu. Ili taifa, kanisa ndio sehemu salama kwa mwanao, ila sio sehemu salama ukishindwa kumuelewesha yale yanayotakiwa aeleweshwe. So kama unaomba, ongeza bidii. Kama hawajawahi kukuona unaomba, omba waanze kukuona. Yaani saa nyingine hata kama unaombea chumbani, acha mlango wazi ili akipita ajue mama amepiga magoti anamuomba Mungu.